Karibu tena katika darasa la mahusiano. Na katika mahusiano leo naongea na wanandoa, wanandoa ambao mnaishi pamoja, kitanda kimoja, maisha mengine yanaendelea. Sasa kuna hii changamoto ambayo wanayo kina mama ya kuwanyima unyumba wenzi wao. Ni tatizo na limekuwa tatizo kubwa kiasi kwamba lazima tuliaddress kwa watu ili mradi wenye tabia hizi basi muweze kubadilika. Kitendo hiki kina madhara makubwa na hasara zake ni nyingi sana ukilinganisha na hizo sababu za wewe mama kwa nini umemnyima mwenzi wako. Akina mama wengi kwa tafiti ambayo mimi naifanya, ukimhoji kwamba kwa nini unamnyima unyumba mme wako, nakwambia jitu lenyewe halinijali, namueleza vitu zangu fulani fulani hanitimizii, kwa hiyo sio ni haja ya kujihangaisha. Kwa sababu hakujali tu, kwa maana umemwomba fedha amekunyima, au amekwambia sina, au hana, wewe ukaona hiyo ni sababu ya kumnyima tendo la ndoa. Mwingine ukimuuliza kwa nini, unasema bwana, muda mwingine najichokea mimi, kwa hiyo siwezi nikafanya kila siku kama vile kahaba, mimi sio kahaba. Mume wako wa ndoa. Lakini wengine kwa nini? Kwa sababu nimegundua ana michepuko tayari. Kwa kama umegundua kuna michepuko, haina haja ya kumpa, aende akapewe. Kina mama bwana, mna mambo mengi sana. Kwamba kama ana mchepuko nje, haina haja kumpa, aende kwa mchepuko wake akampe huko. Ni mume wako wa ndoa, lakini ndoa imepita. Sasa nikwambie, haya ni makosa. Hata kama kuna changamoto, hata kama mnagombana, lakini ili mradi umejua upo katika ndoa, basi hitaji la kwanza la mme wako ukiacha yote ni tendo la ndoa. Yaani kakuoa kwa sababu ya hiko kitu tu, na ukitaka ubishe hilo kupate matatizo huko, alafu utaona je, huyo mtu atapata utulivu au la. Utulivu wa mwanamume ni tendo la ndoa. Labda awe mgonjwa, labda awe na tatizo lingine ambalo linamfanya ashindwe kufanya hivyo, lakini kama yuko rijali, afya nzuri, basi hitaji lake la kwanza ni hilo. Lisipopatikana, hiyo ndoa lazima ingie katika changamoto. Sasa hasara zipi ambazo wewe mama utazipata? Kwanza, utaondoa uaminifu kwake. Hii ndio mbaya zaidi. Yaani kitendo cha kumnyima mwanamume kitu ambacho kitajengeka katika kichwa chake ni kwamba amenikatalia kwa sababu ana mtu mwingine, ameninyima kwa sababu ana mtu mwingine anaenda kumpatia. Sasa hiyo kitu tayari ishavunja ndoa yako. Yaani ukiona tukaondoa imani kwako kwamba huyu mtu ana mtu mwingine nje, basi hapo tarajia magonjwa yatakuja sekunde sifuri, tarajia ndoa kuvunjika itakuja hapo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume anapoamini kwamba huyu mtu anaishi na mtu mwingine, lazima naye atakuacha jinsi ulivyo. Kama ni huduma hatoi tena. Kama ni kujali kule ulivyokuwa unataka mwanzo, hakujali tena. Ndio unaanza kuhangaika sasa, mbona hivi, mbona hanijali tena, mbona inakuwaje, mbona hakai katika nafasi yake? Ni kwa sababu tu umefanya kosa hilo. Kwa sababu ya kwanza au hasara ya kwanza ni kutokukuamini. Lakini jambo la pili, hatotimiza wajibu kama baba. Tarajia hilo. Wengi wanafanya kosa lakini hawajui end result ya hilo kosa itakuwa nini. Unapofanya hivi, maana yake unatengeneza chuki ya kumfanya mwanamume ahisi kwamba hata hao watoto wa ndani sio wake. Kama ulikuwa ulifahamu, hebu lifahamu hilo. Unapomnyima tendo mume wako, anajenga fikra ya kwamba yawezekana sio tu leo, hata hao watoto yawezekana baba yake mwingine. Sasa kuna haja gani ya kuhudumia mitoto ambayo sio yangu? Atakachokifanya ni very simple. Utaanza kuona huduma zinakata. Safari ambazo hazieleweki utaziona pale. Itafika hatua sasa unaanza kumlalamikia na kugombana kwa nini hela ya matumizi haipatikani.
Ni matokeo ya kitendo kidogo cha kipuuzi ambacho amekifanya kule ndani, cha kumnyima haki yake ya ndoa. Mpe no matter what, hata kama mmegombana, mmepitia changamoto fulani, mpe, mlizishe, afurahi, maisha mengine yaendelee. Ndio wajibu na ndio kilichokuleta hapo, hakuna kingine. Hakuna kingine. Hivyo vingine utajidanganya tu, nimekuja hapa nimzalie, nifanye nini, lakini the main point is umridhishe mwanamume katika tendo la ndoa. Ndio maana amekuoa. Kwa hiyo hasara ya pili ni hiyo, huduma zitasitishwa. Lakini hasara ya tatu ya kumnyima unyumba mwenzi wako, unaweza ukamsababishia akafanya tukio baya sana ambalo haukuwahi hata kidogo kufikiria. Na hii iko sana na kila siku matukio haya tunayasikia. Ingia leo mtandaoni, kafunue zile peji zenye habari habari, utakuja kuona kamuua mke wake kisa kamnyima unyumba. Hawa usizije ukazania kwamba amekurupuka tu kamfyeka mke wake kisa kamnyima tendo. Hapana, hapana, walianzia mbali. Mke akaanza kumnyima tendo, baba analeta dharau, anafanya hivi, baba akajenga imani kwamba huyo mtu ana mtu mwingine nje, na ndio maana ananidharau, ndio maana ananinyima tendo, na ndio maana haniheshimu. Wengine mkono wa kupiga kila unapofanya kosa hawana, wanatunza yale makosa yako katika mioyo yao. Umemfanyia dharau hivi, anakuangalia, anacheka, katunza. Umemfanyia hivi, anakuangalia, katunza. Sasa hii inaenda hivyo, unapomnyima anaamini sasa, aha, tayari kumbe ana mtu mwingine nje. Nini kitatokea? Siku ukifanya kosa moja tu, mfano umeenda sehemu fulani haujamuaga, au umeenda sehemu fulani umechelewa kurudi, unaporudi anaunganisha series ya makosa yote ambayo ulikuwa unamfanyia nyuma. Moyo wake unaanza kuwaka moto. Moyo ukiwaka moto kutokana na hasira ambazo ziko ndani yake, ubongo unashindwa kuinterpret mambo, utashindwa kufanya kazi. Na ubongo ukishindwa kufanya kazi, atafanya maamuzi ambayo utakuja kuyasikia. Kama huyu wa juzi ambaye amemkatakata mke wake, katenganisha kichwa kule, kiwiliwili kule, kachukua viungo kaenda katupa mtoni. Ni tukio la ajabu. Na of course ukifikiria kwa akili ya kawaida unaweza ukasema huyu mtu amechanganyikiwa. Of course wakati anafanya tukio hili alikuwa amechanganyikiwa, ilikuwa sio akili yake, lakini ni matokeo ya mrundikano wa hasira ambayo ilikuwa ndani ya moyo wake. Kwa nini ukae na mtu ambaye unaona hutaweza kumridhisha au kumpa unyumba? Kama humpendi, ondoka kwa usalama. Ondoka, katafute maisha mengine. Lakini upo kwake alafu unafanya tabia za kipuuzi, itakugharimu sana. Kwa hiyo ni jambo au ni mambo ambayo wanandoa hebu mjitahidi kuyaweka sawa. Hata kama kuna changamoto, jishushe, mpe haki yake, maisha mengine yaendelee. Na ukiona changamoto ambazo unapitia ni ngumu kiasi kwamba uweze kuzivumilia, haina haja ya kukaa na mtu ambaye madhaifu yake unashindwa kuyavumilia, kwa sababu unapokaa hapo utamtengenezea hasira bure. Ipo siku atakuja kukuchinja, alafu watu tupate taarifa kwamba bibia yule kachinjwa kwa sababu alikuwa hatoi unyumba. Ni dharau na tunakutoa akili, japokuwa tayari utakuwa umeshatangulia mbele za haki. Kwa kusema hayo, wenye akili timamu na imani imenielewa, na utakayefanyia kazi haya, basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, ndoa yako itakuwa sawa. Asanteni na niwatakie siku njema.